Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 11, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Alhamis, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako dukuzi ya dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehane Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, mpango wa charuka vyanzo vya maji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Majaliwa ataka ubia imara NHC, sekta binafsi, habari katika ukurasa wa pili. TRC yaagizwa SGR idumu miaka 100, habari katika ukurasa wa 4. Barabara ya kulipia yaja sekta binafsi TRC Tazara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mbaroni kwa kuiba milioni 60 kudanganya polisi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. UVCCM waonywa uchaguzi wa kunyenyekea, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika wachezeaji mifumo ya ukusanyaji wa mapato kukiona, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Nalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kiama cha madereva, mashine za kisasa zafungwa kuwabaini wanaochati, kuongea na simu huku wakiendesha ni mkakati maalum kudhibiti ajali zitokanazo na uzembe. Habari inaendelea kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 21. Makada wa Chadema huru baada ya siku 749. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango acharuka, giza TAKUKURU ichunguze NEMC. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Hatima SUK wananchi chama ACT, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Makali ya maji kama kawaida, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Majaji watupa rufaa ya polisi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika biskuti za bangi tishio jipya kwa wanafunzi vyuoni, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia apewa 5 kwa kuzuia ubabe TRA. Ni kauli ya wafanyabiashara, wanasema ni dalili nzuri kwa uchumi. Walioikimbia nchi waanza kumiminika, mapato yazidi kuongezeka. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yatoa angalizo kwa NHC, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika viongozi wa dini waipongeza DCEA, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, mhasibu mbaroni akidai kutekwa, kuporwa milioni 60, abanwa hatimaye kuonyesha ziliko, mwingine akamatwa kujifanya askari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mfugaji matatani kumtishia maisha DC, habari katika ukurasa wa pili. Sera ubia ya NHC kubadilisha mandhari miji majiji, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wakulima wahofia usalama kwa madai wafugaji kuwavamia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili yaliyomo limeandika maagizo 10 kukabili uhaba wa maji nchini, habari katika ukurasa wa pili. Bilioni 1.1 za halmashauri zaingia mifuko ya wajanja, habari katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa 5 umeandika ripoti ya Nipashe, Monduli yazaa matunda. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani limeandika Yanga Singida Big Stars mechi ya kiwango, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kuzuri zaidi. Tazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mpango awasha moto uhaba wa maji, azipa maagizo mazito wizara TAKUKURU.
azitaka kuchukua hatua kali na za haraka ili kushinda vita hiyo, huku akiinyoshea kidole NEMC. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika aliyedai kutekwa kuporwa milioni 60 akamatwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Majaliwa zindua sera ya ubia NHC. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika wazee CCM waicharukia ACT Wazalendo. Habari kwa urefu zaidi inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kitita afya kuanza rasmi Zanzibar. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi, serikali kuifanyia mageuzi sekta binafsi. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kenya, Afrika Kusini wakaribishwa kuwekeza Zanzibar. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wazazi toeni ushirikiano kwa walimu, katibu. Habari katika ukurasa wa 4. Wanasiasa washauriwa kutoingilia mamlaka ya rais. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mwinyi ateua viongozi SUZA, mamlaka ya ununuzi. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Waziri Pembe UN Women kutafuta mustakabali wa wanawake kwenye uongozi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tuligeukia sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uharibifu wa mazingira, uvamizi bonde la Usangu. Dr. Mpango atangaza vita, atangaza kiama kwa wote waliochepusha maji na kusababisha mito kukauka, akizindua kampeni ya upandaji miti milioni 2.5 rafiki wa maji. Atoa maagizo 10 kwa wizara, idara, taasisi na wakala za serikali katika kuhakikisha mazingira yanatunzwa, yanalindwa. Awataka wanahabari kuzidi kupaza sauti kuhamasisha utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji. Mesira yampongeza, yasema sasa serikali imeamua kulinda rasilimali zetu. Gerard Hando haidi kampeni kabambe ya kulinda na kutunza vyanzo vya maji na mazingira. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Alhamisi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti hili limeandika imefichuka tatizo si mgunda, Firi awaumbua Namungo, Simba yashusha tena fundi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Simba 1 Namungo FC 0. Lakini pia gazeti hili limeandika Nabi awachana mastaa Yanga, awapa siku 30 za moto. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. TPL leo Yanga vs Singida Big Stars ni saa 1 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika tupo live karibu Qatar. Gazeti hili likipambwa na picha za vikosi mbalimbali vya timu za taifa zilizokuwa zikiwasili nchini Qatar kwa ajili ya kombe la dunia ambalo linatarajiwa kuanza Novemba 20 hadi Disemba 18. Undani wa taarifa hii hupo ndani ya gazeti Mwanaspoti, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tuligeukia sasa gazeti Spoti Raha lenye kusema burudiko tosha. Habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, Simba kuna tatizo, serikali yatoa neno. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Unahodha wa Mwamnyeto Shakani, Diara Faisal watajwa kumrithi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga heshima Singida rekodi, kocha Singida adai hawatoki. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba kama kawa kwa Mkapa ni Simba 1 Namungo 0. Kibu Denis ajiondoa Simba Sports Club. Lakini pia gazeti hili limeandika Halande amwaga wino daraja la 7, Idris Mbombo aibua vita mpya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Raha limeandika fuatilia tamthilia ya Jua Kali na Huba katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Sport Raha ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi.
Ninalo gazeti Sport Extra Alhamisi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni striker mpya Yanga apewa kazi mbili, Nabi afunguka atakavyomtumia mwenyewe, atoa kauli ya kibabe, aachiwa msala wa kafu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Firi aibeba Simba Sports Club, Mgunda ampa kazi maalum. Lakini pia gazeti hili limeandika kiungo Simba ya mkuta mazito ndani ya taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi ashtukia mchongo Yanga, Diarra Bigirimana watimka Yanga Sports Club kuwakosa Singida leo, Kaze athibitisha. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbappe kumrithi Ronaldo Man United, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Sport Extra linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.